Kuongea ama sijui kuwajibu. Wakati mwingine nawanyamazia sio kwa sababu sijui kuongea ama sijui kuwajibu. Waswahili wanakuambia kimya ni silaha ya watu wajinga. Ndiyo maana nanyamaza kwa sababu sitaki kuwa mjinga kama wao.
Naam, karibu sana kwenye Van TV Media. Of course, this is the channel ambayo inakupatia umbea udaku unaofanyika nchini na nchi za ughaibuni. Cha muhimu tu ni uweze kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe mtu wa kwanza endapo tutakuwa tuna post chochote kwenye mitandao yetu. Na usisahau kutufuatilia kwenye mitandao mingine zaidi kama TikTok, Instagram page na Facebook page pale at Van TV Media. Kuna ile video iliweza kuleak ya Fayazi Omar. Kuna video iliweza kuleak pale Fayazi Omar kuleak na kutrend sana pale kwenye TikTok. Wengi matiktokers wengi wakawa wanamuhusisha kuwa yeye ni Sheikh, bali Muhammad ameweza kupinga hilo neno la Fayazi kuweza kuitwa Sheikh. Kama unavyokumbuka, Fayazi huwa anafanya content za inspiration content, zile content za kuweza kumpatia watu motisha za kidini, ndiposa watu wengi kwenye TikTok, TikTokers wameweza kumuita hilo jina la kuwa Sheikh. Muhammad ameweza kupinga pale na kukataa kata kata kuwa wasiweze kutumia lile jina ama wasiweze kumbandika lile jina yeye kuwa Sheikh, bali yeye ni mtu tu wa kawaida. Za kuchafulia mashekh jina, kuweza kuonyeshana kuwa hicho kitendo kiliweza tendeka. Wengi waliweza kupaka mashekh matope, wengi wakaweza kufanya kwenye TikTok challenge, ma story mengi za TikTok kuweza kusema kuwa huyo Muhammad ni nani? Ni Sheikh. So hii ndio video ambayo imeweza kutoka, huyu Muhammad ameweza kuongelea na kuweza kupinga katakata kuwa wengi wasiweze kumuita ili jina ya Sheikh.
Haya ni mambo matatu ambayo sisi kama jamii tuweza kujifunza kuhusu ile kesi iliyomtokezea bwana moja ambaye yeye huwa hufanya video za TikTok, hususan mambo ya motivation, na watu wengi wapenda kumwangalia kwenye TikTok. Lakini kwa bahati mbaya, siku moja hivi majuzi, kuna video yake moja ambayo iliyosambaa kwenye mitandao, na hiyo video ilikuwa haifai kuonekaniwa wala haifai kuvutishwa, yaani kwa lugha nyingine video chafu. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba matiktokers wengi ambao wanamzungumzia huyu bwana kwenye video wanamwita huyu bwana kama shehe. La ukweli ni kwamba ni kweli yeye anafanya video za kuwapatia watu advice, lakini hiyo peke yake haimpasi mtu kwamba yeye sasa ndiye amekuwa shehe. Hapa Mombasa kuna mashehe wengi na wengi tunawajua, wanafundisha kwenye misikiti na wako na vyuo vyao ambao wanafundisha madarasa kwa wanafunzi wengi. Huyu bwana hajulikaniwi nje ya TikTok. Ni unless umeingia kwenye TikTok ndio utamjua huyu bwana, na huwa hazungumzi mambo ya dini, mara nyingi anazungumza mambo ya motivation. Na kuna video yake moja katika video tumbi nzima ambao labda amevaa kofia na amevaa kanzu, lakini hiyo haimaanishi huyo mtu kama huyo ni shehe. Kwa maana kuna watu wengi huwa wanavaa kanzu na kofia na kwenda msikitini siku ya Ijumaa, lakini wote hao si mashehe. Vile vile kama wanawake wanavaa mtandio na wanavaa buibui na labda kama wanaweka video kwenye TikTok, haimaanishi hao pia ni mashehe. Kwa hivyo kwa wale watu ambao wanasema huyu ni shehe, tafadhalini msimwite mtu shehe na mukatusi na mukaharibu jina la mashehe. Pili, ni kitu gani kwa wale watu ambao wako na dini wanaweza kujifunza katika ino kesi kama ino? Jambo la kwanza ni kwamba kila mmoja ako na upungufu. Hakuna mtu yote ambao hajawahi kufanya makosa. Wale ambao wamekamilika ni Mwenyezi Mungu na mitume yake peke yake. Lao ingelikuwa kuna kamera ambayo inakufata wewe kila pahali unakoenda, kwenye siri ama kidhahiri, inakufata na inavutisha kila kitu ambao unafanya wewe kisiri, basi utakuta kwamba wengi wetu wangelikuwa wako kwenye hali kama ya huyu bwana ambao yuko sasa hivi. Usijione wewe ni mkamilifu ama bora kuliko mwenzako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameastiri madhambi yako. Tuangalie hadithi na tuambia nini hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia wewe ukistiri dhambi za mwenzako, basi na zako wewe pia zitastiriwa.
Kule akhera ama siku ya Kiyama. Kwa hivyo ninawaambia kwa wale watu wote ambao wako nazo hizi video na wale ambao wanazisambaza, tafadhalini zidelete na muregee kwa Mungu wenu na kutubia. Angalieni hizi hadithi mbili kama mifano mengine ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia. Hadithi ya kwanza ni kwa wale watu ambao wanamtusi mtu na kumwambia maneno machafu. Hadithi ya pili ni kwamba wale watu wote ambao wanamdhulumu mwenzao na kumtusi, basi mujue kwamba siku ya Kiyama thawabu zenu zote zinaenda kwa yule mtu ambao mulomtusi na mulomdhulumu. Na hiyo hadithi ya kwanza inasema kwa wale watu ambao wanatusi wenzao, midomo yao hawayazuii kwa kumsengenya na kumkejeli na kumfanyia stizai mwenzake, basi wote hao wataingia motoni. Kwa hivyo watu ambao wanafanya hivi, tafadhalini zidelete hizo comments zenu, maanake ukienda kwenye videos nyingi za TikTok ambazo zinamzungumzia huyu bwana, utakuta wengi wao hawatoi makosa yaliyoyafanya, bali wanamtusi na wanamfanyia stizai na wanamtezea. Na hata ukiingia kwenye zile comments zote zimejaa matusi na zimejaa stizai. Mwisho ni kwamba nataka kuwaonya kwenye fitna ambazo ziko kwenye simu, na hino ni si onyo peke yake, lakini ni makumbusho, kwa sababu sote tunajua na sote tunafanya makosa kama haya. Jambo la kwanza ni kwamba kwa wale watu wote ambao wanatumia simu na hata wazazi wafundishe watoto wao kwamba musiwahi kutuma message ama video yoyote ambao hutaki watu wengine wazione. Maanake ukimtumania mtu hiyo video ama message, kuna 90% of chance ambao hiyo video itasambaa kila pahali. Either itasambazwa na yule mtu ambao uliomtumania, ama labda waweza kuisahau simu yako pahali, ama simu yako ikaibiwa na hao wezi wakaisambaza hiyo video, watu wote wengine wakaiona. Kunao siku moja nilikuwa nikizungumza na bwana moja ambaye yeye anasema rafiki yake alikuwa anafanya kazi kwenye hizi line za simu. Sitosema ni line gani, maanake kunao line nyingi, kunao line ya Safaricom, kunao line ya U, lakini alisema kwamba kunao bwana moja alimwambia yeye ana operate one of those networks, na ni kwamba yeye anaweza kuona kila video ambazo zinasambazwa kwenye WhatsApp. Kwa hivyo tafadhalini msitume kitu kwenye mtandao wowote ambao hutaki mtu yoyote mwingine bali na yule mtu ambao ulomtumania kuiona. Ni rahisi sana simu kupotea ama mtu kuhack simu yako na kusambaza zile video.